Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na swala jingine jipya kabisa, ambapo hii bwana ni kwamba mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamekuja juu. Hii ni kufuatia kwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa kuna hii issue nzito kweli kweli kwamba Harmonize bwana hajapata nafasi ya kuwa nominated katika tunzo moja kati ya tunzo ambazo ni tunzo kubwa sana hapa Afrika. Na ukiachana na hilo basi ni kwamba hizi nazungumzia ni tunzo za Afrima ambazo ni moja kati ya tunzo ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizifuatilia kwa miaka mingi sana, lakini safari hii bwana ni kwamba wametoa tena nominees, lakini katika ile list ya nominees ambao wametolewa ni kwamba Harmonize Konde Boy hajawekwa katika hiyo list. Lakini sio tu Harmonize, pia vile vile kumekuwa na wasanii wengine kibao kutoka nchi za nje kama vile wakina Yemi Alade, Tiwa Savage na wengine wengi, hata Davido mwenyewe pia hayupo katika tunzo hizo. Lakini sasa kuto kuwepo kwa Harmonize lakini wasanii wengine kuwepo ni kwamba imesababisha gumzo hapa Bongo, kwa sababu ni kwamba kuna baadhi ya wasanii kama vile Diamond Platnumz, Alikiba na wengine wengi, lakini kuna baadhi ya kategori watu wamekuwa wakizipigia kelele kwamba hawakuweka ule usawa. Kwa mfano kuna kategori ya upcoming artist, yani msanii chipukizi, ambapo katika kategori hiyo bwana amewekwa Marioo, lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kwamba Zuchu amewekwa katika kategori ya Best Female East Africa Musician, ambapo hiyo ni tunzo ya msanii bora wa kike kwa upande wa Afrika Mashariki. Lakini sasa kitu ambacho kimewashangaza watu ni kwamba imekuwaje Zuchu amewekwa katika kategori hiyo wakati Marioo alitangulia kuingia katika game amewekwa katika kategori ya upcoming artist, wakati Zuchu na Marioo ni kwamba Marioo alitangulia kuwepo katika game. Kwa hiyo ni kwamba tunzo hizi bwana, watu wamekuwa na malalamiko mengi. Ukiachana na hizo tu category jinsi zilivyokuwa zimepangwa, lakini pia vile vile ni kwamba watu wamelalamikia sana issue nzima ya Harmonize kuto kuwepo katika tunzo hizo. So ni kwamba hii imeleta mjadala mzito, na moja kati ya mashabiki bwana wamekuja juu na kuamua kurekodi video wakiwa wanalizungumzia swala hilo kiundani zaidi na jinsi gani lilivyowakera kwa namna moja au nyingine. So ni kwamba mambo bwana yamekuwa mazito, mambo yamekuwa mazito kweli kweli, na kiukweli inaonyesha kabisa kwamba sio mchezo. Yaani hii hatua iliyofikia ni kwamba watu bwana wamepaniki kweli kweli, na mpaka jamaa akaamua aje afunguke ya kwake kuhusiana na hiyo issue ya hizo tunzo. Hebu msikilize hapa alafu tuendelee.
Yo, ibana, ukweli lazima usemwe. Hivi zile tuzo za Afrima zile ni tuzo ama ni tozo? Eh? Kweli unataka kumchukua msanii kama Zuchu unamweka katika kipengele eti cha msanii bora wa kike. Alafu msanii kama Marioo unamweka katika kipengele cha msanii bora chipukizi East Africa. Hichi kitu kinakuja kweli? Zuchu ambaye hana hata mwaka mmoja kwenye game unamweka katika kipengele cha best East African female. How come? Wakina Maua Sama na muda gani katika game? Huyo Zuchu ana muda gani katika game? Kuna kitu gani ambacho kikubwa amekifanya katika hii Bongo Flava? Watu lazima mtumie akili. Alafu kuna shabiki wa Sadala ambaye akili yake ni nyumbu na bando lake la jero anakuambia kwamba Konde Boy yupo katika tuzo anafurahia. Ndiyo, Konde Boy yupo katika tuzo, zile sio tuzo, zile ni tozo. Konde Boy anakuwa katika tuzo lakini sio tozo ambazo kama zile unalipa ili uweze kupata tuzo. Konde Boy ni mtu wa kuheshimiwa wewe. Huwezi kumweka katika tuzo kama zile. Ule ni uchafu unamwaibisha. Lazima tujue kutofautisha kati ya X na jumlisha. Mweke Sadala kule ndo panamfaa, lakini sio kwa Konde Boy. Yo, ebana, ukweli lazima.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa amekuwa akilalamika kuhusiana na hizo tunzo ambazo Konde Boy hajawekwa. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao baada ya huyu jamaa kuongea mambo mengi sana kuhusiana na hiyo situation, na imesababisha kwa namna moja au nyingine watu wengi sana wamekuja kucomment. Comment so zimekuwa ni nyingi sana. Kama huyu hapa anaitwa Mainda underscore Nico amesema kwamba bwana, namjua kwamba Zuchu ni mkubwa sana. Nardi Official amesema kwamba bwana, wawekeni kina Muumini Mwenjuma basi kenge nyie. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana, kwa hiyo mlitaka Marioo awekwe kwenye best female au?
Ameuliza hivyo. Huyo anaitwa Isaya underscore 9. Kuna mtu hapa anaitwa Kulwa underscore double underscore amesema bwana, kama hutaki wewe kunywa miba. Kuna mtu hapa anaitwa Chidi Msafi amesema kwamba bwana, wewe ni mwehu kweli. Aliyokuambia kwamba tunzo ni ukongwe kwenye game nani? Irene Flaviani Mapunda amesema kwamba bwana apewe ulinzi, ameongea ukweli kabisa, makofi kwake. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Richard Kiwanga TZ amesema kwamba bwana njaa mbaya nyie. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Asa analia nini? Huyu anaitwa Sami Ismail. Na kuna mtu mwingine amesema bwana Mzunde zinakukolea. Anasema kwamba Mzunde ushakukolea. Huyu anaitwa Baraka 2678. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mwanta Kitapa underscore 1 TZ amesema kwamba bwana sasa huyu ni mvulana au ni mdada? Mbona ana mdomo amechonga mdomo namna hii? Huyu hapa anaitwa Omari Mfalme 12 amesema kwamba bwana fanyeni maandamano sasa, mnasubiri nini? Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nice Wise 24 TH amesema kwamba bwana kiukweli hapa mimi ninavyoona ni kwamba tatizo ni nyota. Bwana, kuna mtu hapa anaitwa Rajab Saida underscore amesema kwamba bwana kama vipi mpeleke na mama yako basi. Kuna mtu hapa anaitwa Hamisi 6673 amesema kwamba bwana usitufokee, kwani lazima wawekwe kwenye hizo tuzo. Ameuliza hivyo. So ni kwamba bwana watu wamekuja wametiririka kweli kweli kuhusiana na maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na huyu jamaa, naye pia inaonekana kama vile amepanic sana na ni kitu ambacho kimemkera mpaka ameamua arekodi video na aongee kiasi hicho. Kuna mtu hapa anaitwa Nadi Official amesema kwamba bwana wewe kuwa na miaka mingi ndio kutoboa. Ameuliza hivyo afu akamdondoshia bonge moja la tusi. Richie Michael 5 amesema kwamba sasa huyo Konde mbona hata BT hawamjui jamaa, ameze Panadol kupunguza hayo maumivu. Kuna mtu hapa anaitwa Kombo underscore Mzungu amesema kwamba sasa ulitaka awekwe mama yako, ameuliza hivyo. Simba wa Tabata amesema kwamba bwana sio kusema ule ukweli bado hujameza sumu tu, ameuliza hivyo. So kwa mujibu wa huyu jamaa amedai kwamba tunzo za Afrima bwana ni kwamba watu waga wanazinunua, yani unalipia unawekwa katika category na vitu vingine kama hivyo, lakini huyu sio mtu wa kwanza. Pia vile vile hata Alikiba naye pia alishawahi kusikika akizungumza kitu kama hicho. Sasa je, wewe ukiangalia kwa mchanganuo wako, hebu weka maoni yako na wewe pia tuyasome. Tutakuwa tukisoma kila comment. Maoni yako ukiweka tu hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na pia vile vile tutakuwa tukireplay, yani tutakuwa tukijibu kila comment tutakaokuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.